J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Mathias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025.
Vipi?
Bana safi, habari za majukumu.
Shwari kabisa.
Bana, mimi namshukuru Mungu, jana tumemaliza jambo letu salama na tumeenda kupumzika salama, na leo tumejulia tena hapa kwa sababu si ni watani, si wapinzani, si ni watani wa jadi. Kwenye matukio ya misiba tunakutana na kwenye sherehe pia tunakutana. Sio uhasama wetu kwenye dakika 90 tu. Zikiisha kutoka pale sisi ni marafiki, ni ndugu. Tunaendelea kusapotiana kwa kila jambo. Naona watu wanaingia kwa mafungu mafungu. Leo barabara ile iko wazi, wamefunga kamba, yani unaishia huku. Hutaki kugusa kule. Lakini sisi jana barabara tulifunga zile zote na hakuna lapsha yoyote. Askari jana walikuwa wanaburudika na muziki tu. Yaani jana hawakuwa na buguza, walilala vizuri tu. Lakini mpaka sasa tayari washachoka. Kazi ni kubwa. Kwa sababu watu wanaenda kwa makundi makundi, sasa sielewi kwa nini. Yaani wanazuiliwa afu wanafunguliwa kwa makundi. Wanakimbizana, wana watoto wamebeba wadogo. Je, wakikanyagana wale watoto athari yake itakuwa ni kubwa.
Sio kwamba Yanga sasa ndo wamejitokeza wengi, wamevunja rekodi yenu kwamba hadi muda huu wako wengi mpaka wanashindwa kudhibitiwa.
Hapana, sio kwamba kujitokeza wengi. Shida kubwa utaratibu sio sawa. Yaani sio issue wingi, issue utaratibu. Na kwa nini utaratibu? Wao wangekuwa na target ya watu kununua tiketi, hao wanaokuja saa hizi wasingekuja, wangebaki majumbani. Kwa sababu kuna watu saizi bado wanaendelea kuja, na hao waliokuwepo kwa sababu wanajua hapo wanapenda fujo, ndio maana wameamua kuwawekea kamba. Sana wao hawataki. Kuna wengine saizi mpaka mateja leo wanauza tiketi. Eh bwana, teja naye kalangua tiketi. Teja.
Jana mbona tumesikia hata upande wenu tiketi feki zimeuzwa sana?
Jana uliona lapsha watu wamevunja mageti kusukumana na askari, uliona? Hata kama watu wameuziwa.
Mageti.
Mageti hayajavunjwa. Ile kwa dalili zinazoonekana. Na watu ambao walikuwa wanalalamika hapo kati imetoka wanaojua na media fulani hapo. Wanalalamika watu wanaambiwa basi mpaka na namba ya NIDA. Sasa namba ya NIDA leo ya nini? Tiketi inahusiana nini na namba ya NIDA? Unasajili kitambulisho mpaka una namba ya NIDA au unasajili line ya simu? Kwa hiyo taratibu ambao wameweka viongozi, mimi niwaombe tu waendelee kubadilika. Hii hali sio sawa. Watu mpira sasa hivi unaangaliwa duniani, sio Tanzania wala kwenye bara letu la Afrika. Waendelee kuweka mipango sawa sawa, wawaache watu watumie pesa zao. Wasipende kuwapa watu tiketi bure. Kuna watu jua wamegaiwa tiketi. Hasa wao waliogaiwa tiketi wanaingia hapa sasa hizi, si ndio? Ambao watu hawajagaiwa tiketi ndio wao wanauziwa na mabwaga bwaga. Sababu mabwaga bwaga si ndio wako timu hii. Mateja leo nimewakuta hapa wanauza tiketi. Mbona jana mimi sikumuona teja kuuza tiketi? Lakini leo teja ameuza tiketi. Wewe teja tiketi umenunua wapi? Wewe mwenyewe unataka kusaidiwa. Leo wewe teja ulangue tiketi. Hela hiyo kulangua tiketi unaipata wapi teja? Nimewaona hapo wana tiketi hapo. Wamelangua wapi hizi? Maana ndio wao wanawapiga, unaenda pale haisomi, unarudi yeye hayupo. Kashaondoka. Mwisho wa siku yule mtu kashatoa hela yake, ataka force aingie getini hapo. Utaingiaje? Na kati hapo unaingia kwa utaratibu, ndio askari wanapata shida. Kwa hiyo mimi naliomba jeshi la polisi. Jeshi lililoletwa hapa ni kubwa lakini bado halitoshi. Naomba waongeze jeshi la polisi kwa ajili ya usalama wa hawa ndugu zetu, kwa sababu hawa si ni ndugu zetu. Baadaye hapa watasumbuana wenyewe kwa wenyewe. Sababu Simba hapo ukiangalia unawahesabu. Hapa hata 100 hawafiki. Wamekuja wenyewe tu, lakini wanaonekana wanaendelea kuja kwa wingi, wanajua tiketi tunapata hapa.
Wana Simba leo mmejitokeza pia kwa wingi, mnaikubali burudani ya Young Africans, maana jana wana Yanga hawakuwa wengi kama nyie.
Simba hapa wanahesabika. Sisi tunapenda kweli burudani, ila Simba wanahesabika.
Tumeona na jezi zenu jana Young Africans wachache sana.
Walikuja wamevaa jezi za Simba, wengine wamevaa kama nilivyovaa mimi hapa. Umeona? Mimi ishara yangu tu kwamba unalifahamu hili na mimi mwenyewe unanifahamu. Lakini wengi walivaa t-shirt za kiraia, hawakuvaa jezi zao. Ndio maana umeona kama ni wachache, akiwa walikuja wengi kuliko sisi ambao tumekuja leo. Wao ndio wanapenda burudani, burudani iko Msimbazi. Huwezi kuona burudani kwa kule ufukweni ukawa na burudani. Sasa leo hapa kuna Mimi sina wasapoti kokote, iwe kwenye msiba, iwe kwenye sherehe, mimi lazima nije.
Umekuja. Mbona umekuja leo?
Hata mechi yao ile ya kupewa ubingwa wa 30 nilikuwepo hapa. Niliona kilichotokea hapa. Watu wamekaa wanasubiri bure baadaye waingie. Na hawa wakiwekewa bure mageti wanavunja. Kime chile waliwekewa buku. Hapa askari walikuwa wanakula bata wanacheza mziki tu wa Diamond na Harmonize. Lakini leo hapa hawachezi mziki wa Diamond wala Harmonize. Leo wanacheza ile nyimbo ya Kanyaga Twende ile. Kama nyimbo ya Makilikili ile ya kuruka na kukanyaga ile. Ndio wanacheza hapa.
Endapo ikatokea leo Mnandi ukaingia, tuongee ukweli basi. Mnandi leo ukaingia, nani ambaye unamuona anaweza kana performance nzuri?
Binafsi wao wenyewe wana performance nzuri, siwezi kukataa, lakini wanaocheza nao manake wote wako Champions League. Red Arrows ndio bingwa wa Zambia na ndio bingwa wa Kagame Afrika Mashariki na Kati. Kalichukua hapa hapa Tanzania. Sio watu wa kitoto, sababu waliwaletaga Zanaco hapa 2022. Wakapigwa hapa hapa mbele ya Kevin Kapumbu. Sawa? Walikuwa na watu maalumu tu, wana Mayele, Khalid Aucho, Bangala, Juma Shabani, kina Jezi Moloko, ndio msimu huo, lakini wakala chuma 2-1 hapa hapa. Na Makambo ndo alirudi akajaza na ndo alifunga lile goli hapa. Lakini mwisho wa siku wakalala kwa chuma 2-1. Kwa hiyo nawaomba wasiwadharau Red Arrows, sababu leo hakuna utambulisho. Leo kuna burudani ya mziki na burudani ya kuangalia mpira pale uwanjani basi. Yaani wao ni kipimo chao leo kuelekea Mechi ya Simba na Yanga tarehe 8.
Kwa bwana Mnandi, nitapokuja kuongea na wewe kule kwenye kijiwe, hutonipa ile comment kusema kwamba amecheza watu na watu vitonga?
Nani?
Nitapokuja kuongea na wewe baada ya mechi, hutoniambia kwamba Yanga kapata kitonga kama akishinda?
Kwa nini? Yeye yani kushindi wake wa leo lazima aloge, na kama hajaloga hawezi kushinda. Hiyo nakwambia ukweli, sababu Red Arrows nimeona kwenye Kagame. Sawa eh? APR umeona kwenye Kagame. APR ndo alikuwa na performance nzuri, lakini ubingwa akachukua Red Arrows. Unajua siku zote riziki anatoa Mwenyezi Mungu. Angekuwa anatoa mwanadamu si yote hatupo duniani hapa. Hebu kila mtu angechagua kumpa, lakini Mungu ndo akachagua kumpa Red Arrows. Lakini performance ya mashindano yote ya Kagame, APR ndo alikuwa na performance nzuri kuliko timu nyingine yoyote katika yale mashindano. Lakini ubingwa akachukua Red Arrows.
Wananchi wanapenda kujipima na timu tough.
Timu ya kawaida, ukizungumzia tafu ni wale wako juu kwenye renki. Yaani wanaocheza nao ni namba zao zinalingana pamoja, wako juu kuliko wale, lakini namba zao zinalingana kwa sababu sisi tupo kwenye renki ya juu muda mrefu. Unajua sisi tupo kwenye top 10. Alafu wao wako nje ya top 10. Na hata Red Arrows wako nje ya top 10. Kwa hiyo namba zinafanania pamoja, sio sawa. Sababu Mwananchi yuko nafasi ya 13. Red Arrows maana yupo kwenye nafasi ya 30 huko. Yuko mbali, lakini ukiwaangalia ni wote wa ukanda huu mmoja, tunafahamiana. Kwa hiyo siwadharau hapo. Inawezekana wakawazalilisha hapo, wakawamwagia mchele hapo kwenye pilau.
Sasa kwa nini mnyama jana umejipima na APR ukiwa unajua wewe ni giant, upo katika top 10?
Ya tumefanya hivi kwa mahususi tu kwamba tunaelekea kwenye mechi yetu na watani zetu. Tukichuita timu ambayo ina ukomavu zaidi itakuja itatuumiza miguu, alafu tukashindwa kwenda kwenye mechi yetu muhimu, kwa sababu hili ni bonanza tu. Ukishinda leo huwezi kupata pointi 3 wala kupata ubingwa. Ni sehemu ya kuangalia kikosi chako kiko sawa ama la, kuelekea kwenye mechi, kwenye mashindano makubwa, kwa sababu hii ni marathon. Marathon lazima uanze kujitest kwanza. Uko fiti, ushapiga jimu ya kutosha, baada hapo ndio uende kwenye mapambano. Kwa hiyo sisi tumejitest na watu kama hawezi kujipima na mtu ambaye yuko juu. Jipime na mtu wa kawaida yule kwenye mashindano. Na maana tumejipima na hawa. Sio kwamba hawa tumejipima nao kwamba tunachukua kitu. Tumeshinda jana. Tumechukua pointi ngapi? Hakuna pointi. Ni sherehe na watu tumewaika, tumewatumia nauli na kula na tumewasafirisha kurudi kwao Rwanda. Yeah.
Neno la mwisho unawaambia nini walau kwa uchache mashabiki wa soka kiujumla?
Mashabiki wa soka kifupi, naomba kwanza sio kwa mashabiki, viongozi wabadilike. Mashabiki sisi tushajitosheleza, tunapenda mpira. Mashabiki wa Tanzania, ukizungumzia Afrika, katika mashabiki wanapenda mpira tuko Tanzania. Afrika nzima hii, mashabiki wanapenda mpira wako Tanzania. Leo umati unauona hapa saizi saa 7 hii. Huu umati sio pona ndani, tayari uwanja unaambiwa ushakubali. Na watu bado wanakuja. Je, ikifika saa 10 itakuwaje na mechi saa 2? Kutakuwaje hapa? Mabomu yatapigwa leo ya machozi. Hapa leo mabomu ya machozi yatapigwa. Lakini kama wangewacha watu wanunue tiketi zao huko, mabomu hapa hamna. Wange relax, watu wangeona burudani. Leo hao nani wanakuja Red Arrows wataona kama uwanja wa vita huu. Baada ya kupiga ile mizinga kama Simba jana, haipigwi mizinga, atapigwa mabomu ya machozi, watu watalia mpaka waliokuwa ndani. Sababu washasema mimi siwezi kukubali kuondoka, nitavunja geti tu. Sasa unavunjaje geti ndugu yangu? Kama sehemu uwanja umejaa kama mimi hapa. Sawa, nimekuja kwa support, nimeona hali sio nzuri. Mimi ninavyoona nikimaliza mahojiano natembea narudi nyumbani. Siwezi kuingia hapa.
Unaenda kuangalia kwenye TV.
Ya, nishaona tu hali ya hewa hapa hainirizishi kubaki Benjamin Mkapa. Nitaka kuingia na mwanangu, ni mwanangu mtoto wa kakaangu. Huyu ni mwanangu kabisa wa damu, yeye ni mwananchi. Kwa hiyo yeye alikuwa ananisupport na kuja nayo, nije kumsupport kwenye game yake. Lakini kwa bahati mbaya hali imekuwa mbaya na tiketi zimeisha, nikamwambia mwanangu turudi nyumbani, tutaenda kuangalia mpira kwenye skrini tutaona. Lakini kwa lengo letu tuzame hapa. So mimi mtani huaga napendaga nizame hapa. Sio kuingia tu hivi kawaida, lakini nizame niwaone. Na nitakiwa baadaye baada ya game nipige hapa. Lakini kikweli nitaondoka kutokana hali ninaiona si shwari. Ningebaki hata mpira ningeangalia hapa ili baadaye niingie tufanye yetu, lakini kwa hii hali ninaiona sio sawa. Kwa hiyo naomba jeshi la polisi, ndio ombi langu kubwa, walete waongeze jeshi, umati unaendelea kuja ili kwenda kulinda usalama wa hawa ndugu zetu, kwa sababu tayari wengi washaanza kuchukia na kupanic, kwa sababu washaambiwa tiketi umekosa, uwe na namba si ya NIDA. Sasa sijajua hiyo namba ya NIDA ukafanya nini, maana wako wanazungumza wao sijui, lakini hali ni mbaya mbaya mno.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.